Sababu za Joshua Mutale kuweza kubadilisha jezi kutoka namba 26 hadi kwenda namba 7 inasema hivi: alionekana Joshua Mutale kwenye jezi yenye namba 26 katika mchezo wa Simba dhidi Tripoli, tofauti na namba 7 iliyozoeleka. Willy Onana aliporejea kwa pre-season, Mutale aliambiwa achague namba ya jezi mpya kwa sababu namba 7 ni ya Onana, na hivyo akachagua namba 26 kwa sababu wakati huo Simba ilihitaji kuwasilisha orodha ya kikosi chake CAF ili kukamilisha usajili wao. Ikiwa Simba itafuzu kwa hatua ya makundi kuanzia Januari, Mutale atakuwa na nafasi ya kubadilisha jezi 26 hadi kwenda namba 7. Hii iliweza kuleta mchanganyiko baina ya mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba baada ya kuonekana Mutale ana namba 7 lakini nyuma alikuwa anaonekana na jezi namba 26. Hii ilikuja baada ya Willy Somba Onana kuweza kurudi kutoka kwenye pre-season na Mutale alipoambiwa achague namba ya jezi kwa sababu namba 7 ni ya Onana, akachagua namba 26 ili waweze kuwasilisha majina yao CAF ambayo yatatumika kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kama Simba itafuzu makundi basi Joshua Mutale ataweza kuvaa namba 7, atabadili jezi kutoka 26 hadi kwenda namba 27 kwenda namba 7. Hivyo itakuwa imetegua kitendawili cha mashabiki wengi ambao walikuwa wanajiuliza ni kwa nini Mutale ameweza kubadilisha jezi kutoka 27 kutoka 26 mpaka kwenda namba 7, huku wakiwa hawajui sababu ni nini. Kumbe sababu ilikuwa ni Willy Onana aliporejea kwa pre-season, Mutale aliambiwa achague namba ya jezi mpya kwa sababu namba 7 ni ya Onana, na hivyo akachagua namba 26 kwa sababu wakati wa Simba ilihitaji kuwasilisha orodha ya kikosi cha CAF ili kukamilisha usajili wao ambao wataweza kuweza kushiriki kucheza kwenye michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.